Ndio siku ambayo tuna unveil msanii mpya wa The African Princess Label.
Msanii mpya. Manige. Kwa nini leo mkuja naye hapa na mkampresent? Kwa sababu ni siku kubwa kwenu.
Kwa sababu leo ni siku ya kuzindua lebo. Tumeshaitangaza lebo, inajulikana kuna lebo, and then itafuata hiyo.
Sasa hivi ni vigezo gani ambavyo Nandy unaangalia kwa mabinti wa kike mpaka unasema kwamba huyu anaweza kunifaa kwenye lebo yangu?
Awe tu talented kiukweli. Vigezo ni awe talented.
Okay.
Yeah.
Na nini ambacho kilikufanya kwamba ukasema kwamba okay, hii itakuwa ni lebo ya watoto wa kike peke yake na si watoto wa kiume?
Kwa sababu watoto wa kike hawapo. Watoto wa kike hawapo katika industry, ndo maana.
Uone hii itakuletea chuki kwa wasanii wako, wasanii wenzio wa kike kusema kwamba yeye ameamua sasa kuja na watoto wa kike ili aweze kutufunika na sisi mazima?
No, naamini watafurahia kwa sababu tutakuwa wengi na tutasapotiana. Yeah.
Ndoto zako kwa mbeleni baada ya lebo kusimama?
Ndoto ni kubwa sana. Tunaanza na Tanzania na record label hii sio kwa ajili ya watoto wa Tanzania tu. Kenya, Uganda, Rwanda, popote. Ndio maana The African Princess.
Princess. Hujatamani hata naye binafsi kuanzisha lebo yake hivi?
Anayo Mafioso Inc ataitangaza soon.
Okay, thank you. Alikuwa anaitwa Nandy na kama ulivyomsikia ameweza kuzungumza vitu vingi na leo ameweza kuzindua record label yake kwa mara ya kwanza, record label ambayo itaweza kusimamia watoto wa kike peke yake kwa mujibu wa The African Princess bwana dada Nandy. Mimi ni Vida Mswazi, behind of the camera amesimama mwanangu kabisa anaitwa Nasoro. Unaweza kumuita hivyo lakini yuko na mwanangu mwingine. Ndio iko hivyo tu kwamba Nandy ameweza kutupa feedback kwamba tayari ameweza kuanzisha record label yake nyingine. Wewe unayetazama na kunisikiliza una lipi la kuniambia? Una maoni gani? Dondosha comment yako hapo, alafu sisi tutapita nayo, lakini usisahau kusubscribe kwenye mitandao ya kijamii ukianza Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunajulikana kama Bona TV. Nite Mswazi Vida mwenye vizangu nyingi sana Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla.
Wapo ambao tumeliona kwa jicho na sisi hatuwezi kuona wasanii. Kuna vipaji vingi sana ambavyo wengine hata hatuwajui walipo sasa hivi, lakini watakaposikia hii najua watajitokeza, itakuwa ni fursa. Of course tutapokea. Tuna account ya label ambayo kuna namba pale juu, najua wata DM, najua watapiga simu. Tutakapofungua ofisi tutawakaribisha kuja na kusikiliza. Ndio maana nikasema kama tunasikiza kipaji, tumeridhika nacho, tutaendelea nacho. Hatujaridhika, tutawaambia ukweli kwamba bana, hii sio level ambayo tunahitaji. Yeah. Okay, swala la Moko tunarudi. Moko of course, kwa kipindi cha nyuma najua tunakutana sana, tulikuwa hatuko karibu, hatupo pamoja. Vitu vya kawaida vimetokea kwenye kazi, lakini tangia mwaka huo huo jana tulikuwa tayari tuko vizuri na tuko katika mazungumzo ya plan ya 2023. Hatukutaka kuweka hiyo wazi kwenye mtandao kwa sababu nilikuwa sina cha kuweka wazi kwenye mtandao. Nilikuwa na focus na swala langu la ulezi na swala langu la kazi zangu nyingine. So 2023 hii hapa mmemwona Moko, mkimwona Moko mmemwona Nandy, mkimwona Nandy mmemwona Moko. Tunaendelea kufanya kazi yao. Yeah. Tumepata vikao vingi sana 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 sana. Sio watu tu waliofungua lebo au watu hadi watu wanaowekezea kwenye lebo. Tumesha pruniwa kwenye vitu vingi. Nilikuwa na maono yangu na wao wamenipa maono yao kwamba natakiwa ufanye hivi na hivi. Kiukweli sitaki kuendesha wasanii wangu kama mimi nilivyokuwa najiendesha, kwa sababu naamini mimi kuna sehemu nyingi sana sijafika, nahitaji wasanii wangu wafike. Ndio maana nikasema ningetamani sana kuona wasanii wakifika mbali zaidi kuliko hata mimi, itaniongezea legacy yao. The African Princess, The African Princess level. Okay, narudi kwenye kwa Moko. Huko kwenye makampuni ambapo unapapasemea haendagi Moko peke yake. Ndio maana ukamtaja kuna Remi, kuna nani. Wote hao kwenye makampuni wanamjua Moko, wanamjua Remi, wanawajua wote. Lakini katika face ya nje ametoka Moko. Kwa hiyo ndio maana nikasema kama mnavyomjua kazi yake alikuwa anaifanya, ndio hiyo hiyo anaifanya. Lakini kwenye makampuni wanawajua wote. Yeah. Cha kwanza, kila mtu ana sababu yake. Muziki kujitangaza, unajitangaza wenyewe kweli, lakini kikubwa ni mtaji. Hata sisi tulitokea huko huko. Nilikuwa na mangoma makali of course, yangeweza kutoka, yangeenda, lakini asingeweza kufika vile ninavyotaka bila watu kunipush nyuma. Ndio maana ya lebo. Hata mimi umeona, ningeweza labda kufika mbali zaidi kama ningekuwa na lebo nyuma yangu. Si unanielewa? Ndio maana nikaona okay, pale ambapo nimepungukiwa, hii nguvu ambayo nimeiona kwa wengine niiwekee kwa kwangu mimi hapa ili waweze kusonga mbele. Kwa sababu nimejifunza muziki, unajifunza vitu vingi sana. Najua vitu vingi, yani hamna mtu ananidanganya kitu. Yani najua vitu vingi sana.
So yale mapungufu ambayo yametokea kwangu mimi ndo nataka niyabebe niyaweke kwa wasanii wangu mimi iwe. Okay, naanza na kule alisema kuhusu sana mikataba. Okay, sasa mikataba iko very confidential, yani iko very, yani ni kitu ambacho huwezi kusema kwamba mkataba wa msanii wangu ni miaka 20 au ngapi. Lakini kutokana na makubaliano yetu, mwanasheria, wazazi, BASATA, tumefikia mwafaka mzuri. Kutokana na msanii mbichi from the ground ndo anatolewa kwenda kuwa mkubwa. Kwa hiyo tumefikia pazuri. Wewe umesema percent kwamba wasanii wanabanaga. Sidhani kama kuna swala la kubana. Unajua sisi wasanii na included mimi. Achana tu na mambo ya nini. Unajua hata yule ukiletewa deal kwamba unaona kuna deal la milioni 300 hapo. Kwa first time unafurahia, lakini uone kama ufanye kazi ya mtu. Wasanii wengi tuna tatizo hilo, unaanza kuona ukishakula ile hela imeisha sasa. Unaona mbona kama kazi ni nyingi na nini? Yaani hiyo tunayo. Kwa sababu ile first ile ule matamanio ya mwanzo yameshaisha. Kwa hiyo ushazoea. Ndio inakuja ile kwamba msanii mwanzo una kiu ya kuwa mkubwa. Kwa hiyo utafanyiwa kila kitu unachokihitaji. Ukaunti yale ambayo ulikuwa unafanyiwa. And then after that ukisharidhika unaona nishakuwa mkubwa, naweza nikafanya lolote, ndio unakuwa unasahau. Wengi wao wanakuwa hivyo. Lakini kwetu sisi I think kila kitu kiko sawa. Tumeenda katika usawa, percent ziko katika usawa. Anaona msanii wetu tunavyoongea hivi kashasafiri nchi 3 mpaka sasa hivi. Tutakuja kuonyesha material mbele. Nchi 3 mpaka sasa hivi. Ana video zaidi ya 7 mpaka sasa hivi nje na ndani. Kwa hiyo hizo uwekezaji anauona black and white. Tumetumia milioni 30, tumetumia 20, ulipanda business milioni 13, ulienda kufanya shopping Zara milioni 6. Yaani kila kitu kipo black and white, kwa sababu at the end of the day hii ni biashara.